Ametoa mimba mara kwa mara, lakini saizi anashindwa kubeba ujauzito. Ni nini ambacho huwa kinasababisha hii hali? Moja kati ya haya mambo ndio huwa yanachangia mwanamke kushindwa kubeba ujauzito baada ya kutoa mimba mara kwa mara. Cha kwanza, njia ambazo huwa wanatumia kutoa mimba. Kwa hiyo asilimia kubwa mpaka 90% ya wanawake ambao wanatumia njia za mtaani, njia ambazo ni unsafe kutoa mimba, sijui kuingiza vijiti, sijui anakunywa sijui mikorogo ya hapa na pale, sijui anaingiza nini, anakunywa dawa gani bila maelekezo ya daktari. Wanawake wengi wanaofanya hivi huwa wanakuwa wanapata hii adha ya kuja kushindwa kubeba ujauzito baadaye. Lakini tuje kwa wanawake ambao wanaweza kuwa wamefanya abortion ambazo walipata maelekezo ya daktari au mtaalamu wa afya kwa namna moja au nyingine. Sasa complication ambazo zinaweza zikatokea kwenye safe abortion pia zinaweza zikasababisha mwanamke kushindwa kubeba ujauzito. Mfano, mwanamke ametoa mimba, ile mimba baada ya kutolewa pengine ikawa incomplete. Walitumia dawa lakini mimba ikatoka na haikuisha. Mwanamke akatakiwa kuingia kwenye kusafishwa. Lakini kuna wanawake wengine ambao huwa wanaingizwa moja kwa moja kwenye kusafishwa kwa kutumia vifaa kabla ya kutumia dawa. Sasa moja kati ya madhara ya kusafishwa ni kwamba tunaweza tukasababisha kuanguka kwa kizazi, kwa sababu vifaa ambavyo huwa tunaingiza vinakuwa ni solid, vingine huwa vinakuwa vya chuma, vingine huwa vinakuwa vya plastiki. Kwa hiyo vile vifaa vinaweza vikakuangua kuta za mji wa mimba na kusababisha makovu na michubuko. Kwa hiyo vinaweza vikasababisha kitu ambacho kinaitwa endometriosis. Endometriosis ni kutokea kwa makovu ndani ya mji wa mimba au tishu za ndani ya mji wa mimba zikatoka naenda kuota sehemu nyingine ya mfumo wa uzazi au hata sehemu nyingine ya mwili. Hii changamoto huwa inatokea mara nyingi kwa watu ambao wamefanya abortion ambayo ni medical, au wengine hata ambao wamefanya unsafe abortion ambayo ikaenda kuleta kuathirika kwenye kizazi. Waga wanaweza kujikuta kwamba wanashindwa kubeba ujauzito kwa hii sababu, endometriosis. Kwa namna nyingine, ile nyama ambayo imetoka ndani ya mji wa mimba inaweza kaenda kuota kwenye mirija ya uzazi na ikasababisha mirija ya uzazi kuziba. Ikaenda kuota kwenye mayai, inaweza ikasababisha upevushaji wa mayai kuathirika na mayai yanaweza kaathirika. Kingine ni wanawake wote sasa ambao wanaweza kama wamefanyiwa safe abortion au unsafe abortion. Baada ya mimba kuharibika, umesafishwa, umefanyiwa nini na nini, kuna kitu kinaitwa post abortion care. Moja kati ya protocol za post abortion care kwenye jamii zetu ni kumpa mwanamke prophylaxis antibiotic, dawa ambazo zinatakiwa kumlinda asipate maambukizi ya bakteria kwenye kizazi. Kwa hiyo kama haujapata hizi, wanawake wengi huwa wanaangukia kwenye infection, wengi huwa wanajikuta kizazi kinatunga usaha au wanapata PID au wanapata magonjwa baada ya ile mimba kuharibika. Haya magonjwa yanaweza kaenda kushambulia kizazi na kuvuruga mifumo ya uzazi, pengine kujaza mirija maji, kuziba mirija, kusababisha uvimbe, kutunga usaha ndani ya mji wa mimba, mambo ambayo yanaweza kaathiri uwezo wa mwanamke kuja kubeba ujauzito baadaye.